Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi ACP Wilbert Mikasiwa amesema ajali hiyo imetokana na uzembe wa dereva aliyefahamika kwa jina la Abdul Hassan mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Mbeya mjini. ACP Siwa amefafanua kuwa baada ya ajali hiyo kutokea, dereva huyo alikimbia na kutokomea kusikojulikana na juhudi za kumsaka zinaendelea.
Vifo vya wanafunzi watano, kati yao mwanamke ni mmoja na wanaume ni wanne, lakini pia kupelekea majeruhi 9, kati yao wanne wanawake na watano wanaume. Ajali hii imesababishwa na uzembe wa dereva aliyekuwa anaendesha basi lenye namba T 194 DCE Yutong. Wanafunzi hao walikuwa wanafanya jogging katika barabara kuu. Kwa hiyo basi pamoja na wanafunzi wote walikuwa kwenye uelekeo mmoja, lakini cha kushangaza dereva yule alikwenda kuwagonga wanafunzi ambao walikuwa mbele yake na kusababisha vifo hivyo nilivyovitaja. Baada ya ajali hiyo kutokea, dereva alikimbia. Bahati nzuri dereva anafahamika kwa majina na jitihada za kumtafuta zinaendelea, na tutajitahidi kumtafuta mpaka tumpate ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Chunya Mbaruk Alhaji Batenga amepiga marufuku kwa vikundi vyote kufanya mazoezi kando ya barabara, akifafanua kuwa hatua hiyo ni kwa ajili ya usalama wa raia, ambapo pia amewahakikishia wananchi kuwa serikali itagharamia matibabu ya majeruhi wote pamoja na kushughulikia mazishi ya wanafunzi waliopoteza maisha.
Serikali unaposajili shule, moja ya masharti ni kwamba lazima kuwe na viwanja vya michezo. Haya ni mazoezi kama mazoezi mengine. Kila shule ina viwanja vya michezo, kiwanja kimoja kwa uchache, lakini wana viwanja zaidi ya kimoja. Viwanja hivi vilikusudiwa kwa ajili ya michezo na viwanja hivi vikatumika kwa ajili ya kukimbiza mchaka mchaka, iwe ni asubuhi iwe ni jioni. Kwa hiyo badala ya kukimbia barabarani watumie viwanja vya shule. Haya nayasema hata kwa vikundi vingine vya jogging, tuache barabara itumike kwa matumizi mengine, si kwa vikundi vya mchaka mchaka. Kwa hiyo wale wote, vikundi vyote ni marufuku katika wilaya ya Chunya kutumia barabara kuu. Serikali tutagharimia matibabu kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho kwa wale wote ambao wamepata majeraha mbalimbali, tutagharimia matibabu yao, serikali itagharimia mazishi kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, kuhakikisha kwamba na wale waliopoteza maisha basi tunawahifadhi kwa heshima inayotakiwa.
Jina naitwa Bethania Adam Charles. Nasoma Chalangwa Secondary School kidato cha pili. Tulikuwa tunakimbia mchaka mchaka, huwa tunakimbiaga kila Jumamosi na Jumapili asubuhi. Tunakimbia riadha na walimu wetu wawili, Mwalimu Pasco na Mwalimu Desta. Ndio tunakimbiaga nao riadha. Leo tukiwa tunakimbia riadha ndo tukakimbia kutoka Chalangwa Secondary School mpaka Itumba. Tulipofika pale Itumba tukawa tunataka kugeuza ili kurudi shuleni, ndo gari likatuvamia kwa nyuma.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.